Leo niko na hapa na ka interview kidogo ambao tuko na medias kadhaa. Ningeomba mjoin kwa wale wako live wa share. Nitaongea kidogo kuhusu zile vitu nimeona hapa karibuni ambao ninge advise vijana wenzangu ma Gen Z na millennium, na sana sana nataka niongee pia na wasichana sana. Kitu ya kwanza ambayo nilikuwa nataka kusema ni hii story ambayo iliniuma sana. Juzi niliona video kama tatu nilitumiwa ya ule first, ile msichana anaitwa Tamara, ule semekana alikufa. Ya pili ni dem fulani pia niliona jamaa fulani memrecord akitenda na hii tendo la ndoa, na ni dem either ako na bwana ama ako na chali ambayo ako serious na yeye. Walikuwa mahali na kama huyu chali alikuwa anamrecord. So ile kitu nilikuwa nataka kusema, kitu ya kwanza nilikuwa nataka kuambia wasichana wetu ya kwamba hii story ambayo mnapenda house party, party za bure, pombe za bure, nyama za bure, chips za bure, alafu unaamini rafiki yako. Kwa hii life usiamini mtu except mama yako peke yake. Mimi naambia wasichana, mali generation, mali hii maisha imefika, best yako anaweza kukuuza. Na njia gani? Saa zingine wewe ni dem uko shule, una concentrate na mambo ya masomo na wewe ni mrembo. Na best yako saa zingine ni dem pia mrembo ama si mrembo na ashatumika sana na wanaume. So ili apate kukunywa pombe ama kuenda starehe kuitwa, saa zingine anataka kutumia wewe aitwe hizo ma places. So yeye ndiye atatumika kukupeleka kwa hizo function. Unaenda zingine wewe ni dem ambao umejielewa au kunywangi pombe, wanakuconvince ya kwamba kunywa tu wine haileweshangi. The moment unakunywa wine, wine inakuanga na iko na ulevi yake, inakujanga pole pole. Juu ukiangalia wine mingi pia unapatanga ni 35 to 40% ya ulevi. So zile unaikunywa, the more dem akianza kulewa, the moment ana feel kulewa, the moment anaanza kuendanga choo. Sasa ile unaenda choo, huyu best yako zingine unapata kwa either ilikuwa house party. Unapata hapo hiyo house party, huyu best yako kuna chali yake, iko mademu wengine pia hapa hawana machali, na iko mademu wengine pia wako na machali, na iko wanachali wengine wamekuja hapa bila mademu. So the moment umeanza kulewa, ukienda choo, ule best yako walinunua mzinga either ya konyage, pombe gani, Martell, unawekewa kidogo. Ukikuja unapiga inakushika tu, wewe huna habari. Unajua the moment unaanza kulewa, ndio the moment unasikia kukunywa zaidi. So sasa ile unakuja kurealize umeshalewa, umeanza kutupisha rada. Kama ulikuwa udance, unaanza kuamuka, kuanza kudance, kutungiza matako yako hapo. Kumbe ulichorewa na umechorewa through nani? Through best yako ambayo anakuanga eti unamwambianga secret yako, unamwambia vile uko. Kumbe ujue anakuanga na wivu na wewe. Kwa nini wewe usome ama uconcentrate na maisha naye asatumika? So sasa ile umeshafika mahali watu wanataka kutoka toka, utachukuliwa uwekwe kwa room mahali, hao watu sasa ile wanabambana na wewe hapo, yeye kazi yake ni kurekodi. Yeye kesho yake atakuja kusema ya kwamba oh, nilijaribu jana kukutoa, wewe ulikataa, ulisema wewe huwezi toka. Na juu ulikuwa mlevi, akili yako ilikuwa inafanya kazi ukilewa, so hautajua nini ilikuwa inafanyika. So we ishafanyika, huu best yako amerecord, hako na nini yako, unaona. Atakwambia si wewe ulikataa, tulikwambia uende ukasema unataka kubaki hapo. Sasa umeenda na watu wa sita, watano wamepata advantage na wewe. Kitu unge avoid, ungesema ya kwamba uko na principle yako. Unajua watu semanga mtu fulani ako na kiburi. Iko kiburi mara mbili. Iko kiburi ya madharau na iko kiburi ya kujielewa, kuamua hii kitu huwezi fanya, hiyo unaweza fanya. Unaona? Lakini watu wengi kwa hii generation unataka kufurahisha kila mtu ama unataka kuplease best yako fulani ya kwamba asione ya kwamba umsikii, lazima umsikie. Unaona? Unaona sasa ile huyu best yako hizi vitu ikishafanyika, mtu atalink hiyo kitu ni yeye ndiye atapeana hiyo, anaringa na alipigwa na watu sita, alipigwa na watu saba. Wewe mwenyewe guiltiness itakuumiza. Huwezi ambia wazazi wako, huwezi ambia watu wako close na wewe, hautaenda usiku kuangaliwa kama ulipata AIDS ama hukupata AIDS. Kwa ile hali kitu ikishafanyika utajichukia. The moment umeshajichukia unaanza kukunywa. Sasa zile unakunywa, Huyu best yako iko siku mtakosana, na hata msipokosana atatumia mtu mmoja, ona vile nani alifanywa. Ule best yako anasambaza. We maisha yako, nini yako imeanza kuisha, umeanza kudharauliwa na umeisha hivyo. Na mimi naambia pia wanaume wale wanafanya hizi vituko, jua huyu msichana unamfanyia hivyo, anaweza kuwa sister yako, anaweza kuwa mtoto wako. Jue pia unazaa, utazaa msichana, kesho mtu mwingine atafanyia hivyo. Juu malipo ni hii dunia. Wale wanaume ambao wanarekodi wanawake wakikuwa nao kwa tendo ya ndoa, ujue kesho wewe pia bibi yako atarekodiwa ama mtoto wako. So mimi nasema ya kwamba hizi vitu lazima tuchunge. La hii mambo ya dem, madem, usipende pombe za bure, party za ujinga eti tuko na birthday party, tuko na sijui baby shower party. Mimba wewe ukupeana, unaenda kushikia mtu tumbo yake ya nini? Unaona, wewe birthday party, mtu akizaliwa si azaliwe tu na hiyo story ishe, lazima tu muende party kudance huku usiku. So hizo ndio vitu imeharibu hii generation yetu, wanajiita Gen Z. Na mimi nasema ya kwamba government wangeweka sheria ya kwamba mtu ukirekodi mwanamke kama kuuchi unafungwa. Ule mtu alichukua video anafungwa, wale walifanya hiyo kitendo wanafungwa. Then hii kitu ita nini, ule mtu alisambaza hiyo nini hiyo video pia anafungwa. Then hizi vitu zita reduce, unaona? So mimi nasema kwamba wasichana mjue value yenu, mjiheshimu na usiamini rafiki yako. Rafiki yako ni adui yako. Adui yako ya kwanza ni huyo rafiki yako ambayo unaona ni ya maana, huyo. Huyo ndiye adui yako, unaona? So mimi ningewaambia, unaona? So mimi ningewaambia ya kwamba mjichunge na hizi mapati na muachane na hizi pati za nini, na usiamini dem yoyote ama mtu yote best yako, huyu ndiye atakuingiza kwa shida. Juu kama huyu dem Tamara, mtu alikuwa na rekodi hiyo kitu ni best yake. Aya, huyu dem nilikuwa naona video yake, huyu jamaa akilala na yeye ni chale alikuwa anaenda, alikuwa anamrekodi, unaona? So mimi nasema ya kwamba na hizo ni vitu za kupenda pombe ya bure, chakula ya bure, party ya bure ambayo hujagharamia, unaona? So iko mademu wengi walipoteza life yao, wengine wanaenda hapo wameuliwa, umerepiwa na umenyongwa, umekufa. Na best yako anajua atanyamaza. In around 9, 11, 12 years, 13 years, iko dem alikuwa anaitwa Mishi. Walitoka party mahali, inasemekana eti gari ilimgonga na akakufa. Na dem alikuwa anafanya law. Hii mambo ya kukunywa, enda leo, kesho wapi nini, mpaka leo kesi yake hakuna mahali ilienda. Unaona? Na alikuwa dem mrembo, alikuwa amefanya law. Hii mambo ya party huku, kesho kutwa ako party huku nini. Eti gari ilimpiga na hao watu hawakusema gari ilimpiga aje, mpaka best yake hakuwahi peana statement mzuri kuliko kifo yake, mpaka leo alienda na kanini. So mimi nawaambia tu please mujichunge. Nikirudi kwa madem, hii story ya wa Nigerians wanakuja kwa maisha yenu, Nigeria anakudanganya wewe, unakuja kusema eti Kenyan men eti wanini wakwangi watu wa hawaniningi, yani wa hawaniningi hawajui kutreat wanawake. Huyu Nigeria anakudanganya, anajua kutreat watu. Wanakaa kwa nyumba watu 8, nyumba ya 30,000 ama 35 ama 40,000, watu 8, kila mtu analipa do ngapi kwa hiyo nyumba? Wanajua kutreat wanawake. Wanakaa kwa watu 8 kwa nyumba, nyumba ya 35 ama 30,000. Mirema, Roysambu, Santom hapa Kasarani, Thika Road hapa, jamani, anakudanganya ati anajua kutreat mwanamke. Anakuchukua, wanakubuyia pombe, pombe bado wamechanga, hata kama ni Martell, kila mtu ametoa thao thao, watu 8. Hawajanunua Martell, wamenunua. Unaenda kutumika mpaka wengine wanaenda hapo eti unazalia Mkamerun, unazalia Mnigeria. Nani huyo kama kuzaa na Mkikuyu mwenzako, kama Mjaluo mwenzako, kama Kisii mwenzako, Mluhya mwenzako, mtu kukubali mtoto wako ni shida. Hasa umemzalia oga. Eti unamwambia kuna mtoto anaitwa Enugu ama Yaounde, eti akuoe nayo. Eh? So mademu wetu wa Kenya, please mjiheshimu na mjivalue. Sasa hivi vile tunaongea iko mademu wa sita ambayo wamefungwa na story ya dawa. Na hao watu tu ndio walikuwa na watuma. The moment ukishashikwa lazima simu. Unaona? So mimi naambia wasichana wetu lazima mjitume na vijana pia wajitume. Vijana pia kukaa kwa base si maisha.
Lazima tujitume kwa maisha, lazima tujitume. Unaona? So mimi hiyo ndio advice yangu ya kwamba wacheni hizo mambo ya party ya ujinga. Kama una pesa yako wachana nao, lakini mademu, acha kuamini demu mwenzako, adui yako ni best yako. Yeah, mtu anaweza kuficha secret yako ni mama yako, hata baba yako hawezi ficha secret yako. Nafikiri hiyo nimemaliza hapo. Vijana wajitume na government waweke sheria, wale wanasambaza uchi za wanaume ama za wanaume ya wanawake online wanafaa wafungwe ama wachukuliwe hatua. Yeah.